Kusema kile ambacho ungependa kusema. Una uhuru wa kuahidi kile ambacho unahisi unapaswa kukiahidi. Una uhuru wa kutaka kile ambacho kwa akili yako unaona ni sahihi kwako kuweza kupata. Lakini pamoja na yote haya, hauna uhuru kwenye matendo yako, kwa sababu ahadi na kile ambacho unahisi unataka kukipata vinatoka kwenye akili yako, lakini nguvu ya kusukuma matendo inatoka moyoni mwako kwenye imani. Na mshindani mkubwa kwenye maisha ya wengi sio ugumu ambao uko kwenye kufanya. Mshindani mkubwa kwenye maisha ya wengi uko pale ambapo kile ambacho anakitaka kwenye akili yake sicho ambacho anakiamini kwenye moyo wake. Kwenye hii session tunaenda kuzungumzia maeneo matano ambayo yanaongoza kwa kutengeneza hofu, wasiwasi na kutoamini. Kwa sababu mshindani mkubwa kwenye mafanikio ya wengi sio ugumu ambao uko kwenye kufanya. Mshindani mkubwa au tatizo kubwa liko pale ambapo kile ambacho anakitaka mtu kwenye akili kinapingana na kile ambacho mtu anakiamini. Sehemu ya kwanza ambayo inaongoza kwa kuwatengenezea watu hofu, mkanganyiko na sintofahamu ni kutokea kwa wazazi. Wazazi ndio mamlaka ya kwanza hapa duniani ambayo kila mtu anakutana nayo, na haijawahi tokea mtu yoyote akawa haamini wazazi wake au walezi ambao wanamlea. Mara zote mtoto huwa anaamini wazazi au walezi. Neno lolote ambalo mtu analisikia kutoka kwa wazazi wake sio tu neno, ila ni mwongozo wa maisha. Ndio maana ni muhimu sana kuangalia maneno ambayo tunawaambia watoto wetu. Kila kauli, kila tendo, kila tafsiri ya matukio ambayo mtu anaipata kutoka kwa wazazi au walezi, anaichukua ndiyo namna ya maisha. Ndio maana ni ngumu sana kwa mtu ambaye ametokea kwenye familia ya kimaskini kuweza kuwa tajiri, kwa sababu mtazamo wake wote, imani yake yote na hisia zake zote zimetengenezwa around umaskini. Kwa hiyo kila kitu ambacho yeye anakiamini kipo kwenye umaskini na vitu ambavyo yeye anavitaka viko kwenye utajiri. Kauli kama hakuna pesa, maisha ni magumu, hela haziokotwi, hakuna mtu wa kuchuma pesa na vitu vingine kama hivyo ambavyo vyote vinatafsiri kwamba umaskini ni kitu halisi sana kuliko utajiri, vimewafanya watu wengi kila wanapokuwa wanajaribu kufanya jambo litakalowapeleka kwenye mafanikio, wanakosa utayari wa ndani, wanakosa uhakika wa ndani, wanakosa ujasiri wa ndani wa kupushi vile vitu ambavyo wanataka kuvifanya, kwa sababu kutokea kwenye malezi waliolelewa, kutokea kwenye foundation ya maisha waliokutana nayo, hawajatengenezwa wakikuamini kwamba inawezekana kufanikiwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo inaongoza kutengeneza mitazamo ambayo inapingana na mafanikio ni kutoka kwa wazazi. Kila neno ambalo mtu alilisikia kwa wazazi au walezi, kila jambo aliloambiwa, kila ushauri aliopewa, kila tafsiri ya matukio aliyoipata kutoka kwa wazazi wake, kama iko kinyume na mafanikio, iko kinyume na kufanya vizuri kwenye maisha, ni ngumu sana huyo mtu kuweza kuchomoka kwenye hicho kitanzi. Sehemu ya pili ni shuleni. Shule kuna mfumo wa elimu, kuna walimu na kuna wanafunzi ambao mtu anakuwa anasoma nao. Mfumo wa elimu wenyewe unafundisha kuhusu maisha kutokea kwenye namna mbili: kutokea kwenye wewe kujilinganisha na wengine na kutokea kwenye kufeli. Yule ambaye anafaulu anakuwa amefaulu kwa sababu amewapita wengine. Kwa hiyo in fact sio kwamba amefaulu kwa kuwa amefanya vizuri sana, ila amefaulu kwa sababu amewashinda wengine. Kwa hiyo unafundishwa kwenye akili yako kwamba maisha ni mashindano, unatakiwa kuwashinda wengine ili kuweza kufanikiwa. Na upande wa pili, kuna watu wanafundishwa kuchagua maisha na njia za maisha ambazo wanaweza kuzitumia kufanya maisha kutokana na kufeli. Watu ambao wanasoma arts, watu ambao wanaishia darasa E na F, ni kama kwenye akili yao wanafundishwa kwamba utakapofeli kuna vitu unaweza ukavifanya. Kwa hiyo unatakiwa kuchagua vile ambavyo vinaendana na uwezo wako mdogo wa akili.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mtu ambaye amefundishwa mafanikio ni kushindana, na kuna mtu ambaye amefundishwa kwenye maisha hata kama hauna uwezo kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kutokea kwenye kutokuwa na uwezo. So ndio hivyo. Mbaya zaidi, kuna walimu muda mwingine wanaweza wakakwambia hauwezi, haujui, hauna akili, hautafanikiwa. Kuna ndoto nyingi sana zimekufa kutokana na maneno ambayo watu wameambiwa na walimu wao. Kuna ubunifu mwingi umepotea kwa sababu watu walikosolewa na walimu wao. Shuleni pia kuna maneno ya marafiki. Watu wengine walipoteza ujasiri kwa kuchekwa tu. Watu wengine walipoteza future zao kwa kudhihakiwa na marafiki zao. Kwa hiyo eneo la pili ambalo linaongoza kutengeneza mitazamo inayokinzana na mafanikio ni kwenye mfumo wa elimu, ni kutokea kwa walimu na marafiki ambao watu wanakutana nao shule. Eneo la tatu ni mamlaka. Mamlaka ambazo mtu binafsi anakutana nazo kwenye maisha yake. Mamlaka ni watu ambao wana nguvu, ambao wewe binafsi unawaheshimu na kuwaamini sana na umewapa nafasi kubwa kwenye maisha yako. Anaweza akawa ni bosi wako, anaweza akawa ni mshauri wako, anaweza akawa ni kiongozi wako wa dini, anaweza akawa mtu yoyote ambaye umempa thamani kubwa. Neno lolote la yule mtu linaweza likakupotezea imani au likakujenga. Ushauri anaokupa unaweza ukakufanya usifanye hicho kitu tena na kutamani kukizungumza maisha yako yote. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepandikiziwa hofu kutoka kwa viongozi wao wa dini, kwa sababu tu unakuta yule kiongozi wa dini haamini kwenye aina hiyo ya biashara, haamini kwenye kuwa na fedha nyingi. Mwisho wa siku kile ambacho yeye anakiamini kinahamia kwako. Lazima uelewe, kila unapokutana na watu ukakaa nao, yule mwenye nguvu anawa impact wengine. Kwa hiyo ni either wewe unawa impact wenzako au yule mwenye nguvu anaku impact wewe. Sasa kama utakutana na mtu mwenye nguvu ambaye anaamini vitu vinavyokinzana na mafanikio na kufanya vizuri kwenye maisha, mwisho wa siku utajikuta unakuwa transformed kuingia kwenye imani yake, mitazamo yake na kawaida zake za maisha. Eneo la nne ni kutokea kwenye mahusiano ya kimapenzi. Anaweza akawa ni mke au ni mume au ni mpenzi wako. Ana nguvu kubwa sana ya kuweza kutransform namna ambavyo unajitazama, unatazama maisha na kuona fursa duniani. Kuna watu kwa kuulizwa tu uko serious na hicho kitu, na mpenzi au mke au mume, wameshindwa kabisa kuendelea na kile kitu. Nimeshakutana na wanawake wengi ambao wanasema baada tu ya kuingia kwenye ndoa wamepoteza kila kitu ambacho walikuwa wanatamani kufanya. Kuna wanaume wengi wanasema baada tu ya kukosolewa na wake zao, ambition zao zote zimepotea. Kwa nini? Kwa sababu mtu unayehusiana naye ana nguvu kubwa kwenye maisha yako, iwe unajua au hujui. Na sehemu ya mwisho ni kwa marafiki, watu ambao tunachagua kuwaweka karibu kwenye maisha yetu na watu wanakuwa wametuzunguka kwenye experience zetu za kila siku. Marafiki wana uwezo wa kupandikiza mawazo, mitazamo na hisia ambazo zinaweza zikaleta sintofahamu kwenye mafanikio. Sasa jambo la msingi unaotakiwa kulizingatia ni kwamba kila mtazamo, kila hisia, kila idea ambayo iko kinyume na mafanikio, kama ilifanikiwa kupandikizwa kwenye maisha yako, kwanza unatakiwa kuiondoa kabla ya kupandikiza idea nyingine, kwa sababu hauwezi ukajenga mfumo mpya wa maisha juu ya misingi ambayo imeharibika. Kwa hiyo cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kufanya kazi ya kuchunguza mfumo wako wote wa maisha. Kama kuna idea, kama kuna mitazamo, kama kuna hisia, kama kuna imani ambazo zinakinzana na wewe kufanya vizuri, zinapingana na wewe kufanikiwa, cha kwanza unatakiwa kuzigundua. Jambo la pili, unatakiwa kutafuta kweli ambazo zitakusaidia kuwa huru kutoka kwenye hicho kitu. Kwa mfano, unaweza ukawa umelelewa na mzazi ambaye haamini kwenye kufanya biashara mtandaoni. Ni Nimeshakutana na hizi kesi kwamba kuna wazazi kutokana tu na experience yao ya maisha wanaamini kwamba kushikashika simu na kuwa mtandaoni ni kupoteza muda, ni kufanya mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo haamini kabisa kwamba mtu anaweza akafanya biashara mtandaoni. Sasa kutokana na ile sauti yake tu kukuambia kwamba mitandaoni ni kupoteza muda, mtandaoni wanakaa watu ambao hawana malengo, hawana akili, lile neno linakuletea impact kwenye maisha yako, litakutengenezea hisia za namna fulani, litakutengenezea imani ya namna fulani, litakutengenezea mawazo ya namna fulani. Kama haujatafuta ukweli ambao utakusaidia kuelewa kwamba mzazi aliongea kutokea kwenye experience yake na uelewa wake, lakini ukweli ndio huu, hautakuwa huru na hiyo sentence yake. Kwa hiyo inabidi utafute ukweli kuhusu biashara mtandaoni. Kwenye kila eneo ambalo kuna wazo au kuna idea ambayo inakufunga, inabidi upate ukweli ambao utakusaidia kuwa huru. Jambo la tatu, inabidi utengeneze ufahamu wako upya, utengeneze skills, utengeneze mifumo na kutafuta kanuni ambazo zitakufanya kuwa na mafanikio. Utasoma vitabu, utafuatilia watu waliofanikiwa, utakutana na watu ambao wanafanya vizuri kwenye maisha, utajifunza online, lakini usianze kufanya ujenzi kabla haujaondoa vitu ambavyo vinakukwamisha. Ni kosa kubwa sana tena la kimsingi na la kikanuni kuendelea kujenga mifumo mipya wakati kuna mifumo ya zamani inayokufelisha. Ndio maana nimesema kitu cha kwanza cha msingi unachotakiwa ukifanya ni kuhakikisha unachomoa kila idea ambayo inakukwamisha, kila hisia inayokukwamisha na kila imani inayokufanya uone haiwezekani kwenye hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Nikuhakikishie, kama utafanikiwa kucorrect namna ambavyo unaamini ndani na vile ambavyo unafikiri kwenye fahamu zako, unafikiri kwenye akili yako, utajikuta una nguvu, utajikuta una ujasiri, utajikuta na uhakika wa kuweza kufanya vitu vitakavyokufanikisha kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session